Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, leo media ya SNS iliweza kumpata msanii Rayvanny na kufanya naye mahojiano kadhaa kuhusiana na yeye pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni Fahyma. Tunafahamu hao wawili tayari wamekwisha tengana, au tunaweza kusema rasmi walikwisha achana na kila mmoja anaendelea na maisha yake. Na ukiangalia kwa sasa hivi bibie Fahyma ni mjamzito. Sasa walifanikiwa kupima vipimo vya DNA kwa hiyo mimba ya Fahyma, ili mradi tu msanii Rayvanny kujithibitishia wazi kwamba huyo mtoto aliye tumboni kwa Fahyma ni mtoto wake, ili mradi na yeye achukue majukumu yake kama baba. Lakini kwa msanii Rayvanny imekuwa ni ngumu sana kumsamehe mwanadada Fahyma, ili mradi tu aendelee na maisha. Lakini pia tunaweza kusema kwa upande wa Fahyma, yeye binafsi atamani sana kurudiana na msanii Rayvanny. Wote wawili bado mioyo yao ni migumu, japokuwa mashabiki wengi sana wanatamani hao watu wawili warudiane kwa sababu ilikuwa ni kapo ambayo inafuatiliwa kwa kipindi kirefu. Lakini pia ukiangalia Fahyma na Rayvanny, bana, wametoka mbali. Tunaweza kusema tangu kipindi ambacho msanii Rayvanny aliyekuwa katika record label ya WCB Wasafi, bana, Fahyma alikuwa bega na bega, bega kwa bega pamoja na msanii Rayvanny katika shida na raha zote walipitia hao watu wawili. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi wamekuja kuachana, msanii Rayvanny tayari amekwisha jipata, na ukiangalia msanii Rayvanny bana, anamiliki record label yake kubwa sana ya Next Level Music na anafanya vizuri sana katika tasnia ya sanaa ya muziki. Unaweza kuona walikutana wakiwa hawana kitu, lakini wameachana, kila mmoja ana maisha yake au kila mmoja amefanikiwa kwa kiasi chake. Sasa media ya SNS siku ya leo imeweza kumpata msanii Rayvanny kwa ajili tu ya kumfanyia mahojiano kadhaa kuhusiana na hilo jambo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bana, msanii Rayvanny alipigiwa simu na kuulizwa maswali kadhaa kuhusiana na mahusiano yake na Fahyma. Kitu kwanza aliulizwa vipi ana mpango gani wa kurudiana na Fahyma. Kuna chochote ambacho labda Fahyma amemwambia kwamba turudiane au nini kwa sababu ya hiyo mimba, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yao? Bana, msanii Rayvanny kitu cha kwanza amejibu kwamba yeye binafsi katika moyo wake hawezi kabisa kurudiana na Fahyma kwa vitendo ambavyo Fahyma amemfanyia, hawezi kuvisahau. Yeye kama mwanaume amechukua maamuzi magumu ya kuamua kuachana na Fahyma licha ya kwamba Fahyma kwa sasa hivi ni mjamzito na ujauzito wake, ujauzito wa Fahyma, Rayvanny amedai kwamba tayari wamekwisha pata majibu ya vipimo vya DNA kwamba ule ujauzito wa Fahyma ni ujauzito wa Rayvanny. Basi tunaweza kusema tunampongeza sana Fahyma, ni mwanamke fulani hivi ambaye alikuwa ametulia sana na msanii Rayvanny. Lakini kwa upande wa Rayvanny, yeye anadai kwamba Fahyma hajawahi kutulia katika mahusiano yao. Yani anadai Fahyma ni mwanamke ambaye alikuwa akihangaika na wanaume wengine, na hicho kitu bana kimemsababisha Rayvanny moyo wake ukawa mgumu sana, na mpaka hivi leo hawezi kabisa kurudiana na Fahyma. Lakini pia aliulizwa swali na SNS kwamba huoni kama umemharibia Fahyma soko, umemzalisha watoto wawili na kumwacha? Sasa Rayvanny hilo swali alijibu na kudai kwamba akatoa kwanza mfano akasema kwamba anamuona mwanadada Hamisa Mobetto amezalishwa watoto wawili na wanaume tofauti, lakini baadaye akapata mwanaume na akaolewa. Hivyo basi na yeye ana imani mzazi mwenzake ambaye ni Fahyma, hata kama ana watoto wawili basi atafanikiwa tu kupata mwanaume na baadaye ataolewa. Lakini Rayvanny yeye binafsi hayupo tayari kabisa kurudiana na Fahyma hata kama amefahamu ujauzito ni wa kwake, lakini bado ataendelea tu kuwa baba wa wale watoto na ataendelea kuwalea wale watoto kama baba yao mzazi. Lakini swala la kurudiana na Fahyma, bana, Rayvanny amegoma moja kwa moja na kudai kwamba hilo swala haliwezi kuwezekana hata kidogo. Fahyma aliyomfanyia ni mabaya sana na hawezi kuyazungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.